Mji umesimama, mji umechafuka, bado burudani ni nyingi sana ambazo kila siku wasanii wamekuwa wakiziachia. Wewe unafurahia burudani kutoka kwa nani? Najua kuna msanii wako pendwa ambaye kila siku umekuwa ukifurahia burudani zake. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani, kama ambavyo wewe burudani umekuwa kila siku ukizifuatilia. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea pia kupata burudani zetu kupitia hapa. Bonyeza na alama ya kengele kuwa wa kwanza pia kupata notifications zetu pale ambapo sisi tutaachia taarifa yeyote. Hivi karibuni, one day, siku moja iliyopita, mji umesimama baada ya Rayvanny Vannyboy kuachia ngoma mpya na Harmonize. Baada ya muda mrefu hawakufanya kazi kwa pamoja, lakini rasmi wameachia ngoma mpya ambayo inafahamika kama Sensema. Ngoma hii imeleta mtafaruku mkubwa sana mitandaoni huko baada ya Baddest 47 mwenyewe, mtaalamu wa msauti, kuingilia kati na kusema kwamba wawili hawa inawezekana wamekopi idea ambayo yeye alishiriki katika kuandaa ngoma hiyo, alifanya na Estukizi na yeye mwenyewe na msanii mwingine. Sasa maneno akawa ni mengi na vitu kama hivyo, lakini hapa sija kuzungumzia hicho. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare maneno na kuonesha kwamba ngoma hii ni ngoma ya kwanza tangu ilipoingia mwaka 2024 kuingiza views milioni 1. Na ni kweli hakuna ngoma ambayo imetolewa tangu mwaka 2024 ikaingiza views milioni 1 ndani ya saa moja. Ndicho ambacho amemaanisha, yani ndani ya saa moja. Ameandika na kusema kwamba this is the first 1 million in one day. Ndio ngoma pekee tangu mwaka 2024 tuianze kupata milioni 1 ndani ya siku moja. Usikute ni miaka kadhaa imepita. Proud of you legend Rayvanny Vannyboy, akaweka pale na Estukizi. We made smash hit bongo clat, keep watching trending number 1 mitandao yote. Huu ni ujumbe wa kwake Harmonize akithibitisha kwamba hii ndiyo ngoma pekee ambayo imetoka ndani ya mwaka 2024 tangu ambapo umeanza ndani ya siku moja kuingiza views milioni 1. Ukweli hicho ambacho amekiongea ndicho ambacho cha kweli. Sasa kikubwa watu wamemsifia hapo na kumpongeza Harmonize pamoja na Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya, lakini kuna baadhi ya mashabiki bado wanaendelea kuongelea kile ambacho kinaendelea Baddest 47 kwa kusema kwamba ngoma hii ina kionjo ambayo inawezekana ameiba kutoka kwa Baddest 47 mwenyewe. Estukizi anahusika. Imekuwaje? Kwa sababu Estukizi ndiye ambaye alihusika kwenye kuandaa ngoma hii. Kikubwa ambacho amesema Baddest ni kwamba siku ya leo kitaeleweka, kitawaka, na yeye anaachia ngoma yake ambayo inaitwa Malunde. Katika mistari ambayo inasikika kwamba sensema Malunde zeze sensema. Sasa yeye amechukua neno Malunde amelipa wimbo wake ameupa jina wa Malunde, lakini ile sensema amemwachia kina Rayvanny na Harmonize huko. Anasema hivi, amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba midnight 12 o'clock utasikia kila mtaa, kila bar hashtag Malunde, akiwa na emoji za moto hapo na emoji za mikono juu. Unaona kitu ambacho anamaanisha ni kwamba usiku anaachia ngoma ya Malunde ambayo pia ina vionjo kama ambavyo vinafanana na ngoma mpya Rayvanny na Harmonize inaitwa Sensema. Kipi ambacho kinakustajabisha wewe? Kipi ambacho unajifunza kupitia haya ambayo yanaendelea? Niandikia kwenye comment hapo, alafu pia uniambie umefuatilia story hii mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3 Dylan. Bonyeza alama nyekundu kusubscribe na bonyeza alama kengele kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu.